Na kuna mambo manne ambayo yatumika kwa masala haya. Kwanza kuna hamu, kisha kuna huzn, kisha kuna ghamu, kisha kuna alkarb. Hamu nini? Hamu ni kwa jambo hali ya kupata wewe, lakini una hamu nalo, una hamu ya jambo. Je, hili jambo nitalipata mimi silipati? Au umesikia kuna mtu akutafuta atakuua, ukawa na hamu, itakuwa vipi mimi, itakuwa vipi? Ile hamu. Hamu pia ni katika mambo ambayo huwa yakikera moyo. Hamu, jambo ambalo haliyakupata lakini ukahamu, ukawa nalo hamu nalo, ndio hiyo hamu. Kisha kuna huzni. Huzni ni jambo ambalo limekupata na lishapita, lakini kawa ile huzuni bado unayo, lishapita jambo lenyewe. Kwa mfano umefiliwa, ashakufa, lakini kawa una huzuni, mtu wako ameondoka, huzuni. Au jambo lenyewe haliyapita bado unalo, lakini wajua suluhisho lake, wajua suluhisho lake, ndio hiyo huzuni. Una jambo limekutia huzuni na wajua suluhisho lake, utalitatua, lakini limekutia huzuni. Kisha kuna na ghamu. Ghamu ni jambo ambalo limekupata na huyui namna ya kulitatua, huyui namna ya kuitoa kwenye ile huzuni, ndio hiyo ghamu. Ghamu ni kubwa ya huzuni. Ndio Nabii Yunus alayhi salam alipoondoka kwenye ule moyo wake na kumizwa na ule tewa, akawa uko ndani ya matumbo ya ule tewa, ile sasa ikawa ni ghamu imshishie pale ndani. Mwenyezi Mungu akatuambia, wadhannuni idh dhahaba mughadiban fadhanna an lan naqdira alayhi fanada fi dhulumati an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin fastajabna lahu wa najainahu minal gham, wa najainahu minal gham. Ndio hiyo gham, tukamuokoa na ile ghamu aliyokuwa nayo. Abdullah Yunus kwenye tumbo la tewa kaonena la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Tukaambiwa ukiwa na gham basi iwe utakariri hii la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin, iwe ni dhikri na iwe ni dua, na Mwenyezi Mungu atakuondolea hiyo ghamu. Kisha kubwa zaidi ni alkarb. Alkarbu ndo kubwa zaidi, yani alkarbu ni huzuni na ghamu na hamu, zote zimekushukia wewe. Huzuni, msiba umekupata, mara wasikia kuna mtu kutafuta atakupiga kukuua, mara una hamu mtu atakuwa, mara una huzuni, mara una ghamu, matatizo mengine yamekukabili, huwezi namna kutatua, yani umezungukwa na matatizo. Kwa hiyo alkarb. Na alkarbu nayo imekuwa hadithi ana Ibn Abbas radhiallahu anhuma qala, nena kuwa anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana yaqulu inda alkarbi, ilikuwa kinena Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati akipatikana na karb, akina la ilaha illa Allah al-azim al-halim, la ilaha illa Allah rabbul arshil azim, la ilaha illa Allah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. Naona mateka hii ni ile ambayo tukiita Ramadhani, sio? Wanazuoni hawakuweka tu hizi dua kwa walilala wakiinuka kaziweka hizi dua, wamezipitia wamezisoma kwenye hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama hii indal karbi ni hadithi ambayo iko katika muttafaqun alayhi, yani Bukhari na Muslim.